Moja, mbili, tatu. Makofi mengi na vigelegele. Shule ya sekondari Miles and Kimberly White imezinduliwa na Mheshimiwa Daktari Doto Mashaka Biteko, Mbunge, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati tarehe 1 Oktoba 2024. Ujenzi wa miundombinu ya shule umefadhiliwa na mfuko wa Abbott. Piga makofi mengi.
Kwa wazazi wote mlioko hapa, niwaombe wazazi wa hapa Mapatano na wilaya ya Mkinga, fursa hii iliyopatikana ya kujengewa shule ya kisasa kwenye wilaya hii muitumie kuwapeleka watoto wetu shuleni. Niwaombe wazazi tuone aibu kuzaa mtoto akaishia njiani kwa sababu tu eti anataka kuangalia maisha ambayo kwa vyovyote vile atayakuta. Kwa mfano, watoto wa kike kuachishwa shule kwa ajili ya kuwahi ndoa. Moja ya jambo ambalo wewe unayetaka kuoa mwanafunzi unalitafuta, unatafuta jela na aibu. Waacheni watoto wasome ili hawa kesho waje kuwa Samia wa kesho. Jana tulikuwa Mhenga, wana kampeni maalum inaitwa "Mtoto wa leo Samia wa kesho". Watu wa Mkinga, muungane na Watanzania wote kutengeneza Samia wa kesho kwa kuwapa fursa watoto wetu kuja kusoma, na hasa hapa kwenye shule yetu inaitwa Miles and Kimberly White High School, watoto waje wasome hapa. Kwa wanafunzi wenyeji, kauli mbiu yetu ya shuleni nimeisoma hapa, imesema "Discipline and hard work pays off." Nidhamu na juhudi ya kazi inalipa zaidi kuliko kulalamika. Kama kuna jambo moja ambalo maishani huwa halirudi ni umri. Leo umri ulionao, hakuna siku itatokea ukaufidia miaka 5 inayokuja. Uzee wako unauandaa leo, utu uzima wako unauandaa leo. Wanafunzi mlioko hapa mmepata bahati miongoni mwa mamilioni ya watoto wengi wa Kitanzania kupata fursa ya kusoma kwenye shule nzuri. Itumieni fursa hiyo. Robert ameeleza hapa, seize the opportunity, ichukueni fursa hii muitumie leo. Tunahitaji madaktari. Tumesimama hapa leo tunazungumza, imani yetu baada ya miaka kadhaa miili yetu sisi haitakuwa na nguvu, watahitajika watu wengine wakuja kusukuma haya mambo yaende kwa ajili ya wajukuu wetu na wajukuu wa wajukuu zetu. Ninyi msipochangamkia fursa ya leo, mkajifunza kwa bidii, mkayaacha ya dunia, mkawakataa wanaowashawishi, mkaangalia elimu kama kitu muhimu kwa wakati wenu wa sasa, na mkajifunza kuleta mabadiliko kwenye nchi yenu, taifa letu halitakuwa salama. Nataka niwaombe wanafunzi, kama mzazi, lakini kama kiongozi wa serikali na muhimu zaidi kama mwalimu, nimewaona watoto wengi waliotumia vibaya fursa ya kusoma na kujifunza, wakijuta ukubwani, wakitamani kuimba ule wimbo ulioimbwa, "Siku nyingi nilizitupa zingerudi siku hizo." Hazitarudi tena baada ya muda fulani. Tumieni fursa hii ya kusoma wanangu, muwasikilize walimu wenu, kuweni na nidhamu, fanyeni kazi kwa bidii, mpende kufanya kazi. Ukiona mtu anakuambia kulalamika, achana naye. Sikiliza mtu anayekuhimiza kufanya kazi na kupenda kazi. Dunia tulionayo ni ya mashindano. Msione raha kusaidiwa na wengine kwa kile walichoweka, ni kwa sababu ya kazi yao walijinyima, wamepata akiba kidogo, wanatusaidia sisi. Tuone tayari baada ya miaka fulani sisi tuwasaidie wengine wenye uhitaji, na hili litawezekana kama watoto walio na wanafunzi wa hapa mtaweka juhudi zaidi kwenye masomo na kuwasikiliza walimu wenu na kufanya bidii ya kila mnachoweza kufaulu na kuwa na maarifa ya kuweza kuiendesha nchi.